Ni kilomita 23 kutokea katika uwanja wa Sokoine kuelekea katika Ziwa Ngosi ambalo lipo hapa katika jiji la Mbeya, lakini jiji la Mbeya limechangamka ipasavyo. Tanzania Prisons dhidi ya Simba ndio mchezo ambao unakwenda kuchezwa wakati huu, ndio mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu, ndio mchezo ambao watu walikuwa wakiungoja na sasa umefika na kupata kile ambacho walikikosa katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo uliopita dhidi ya watani wao wa jadi. Nao pia hawana matokeo mazuri ya kukosa ushindi katika michezo miwili mfululizo. Tangu hapo ladha ya ushindi imekuwa mbali na vinywa vyao, ladha ya ushindi imekuwa mbali na nyoyo zao mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tanzania Prisons, kikosi chao ambacho kinaanza kwenye kikosi cha leo wakiwa wamembakisha golini mlinda mlango Musa Mbisa. Lakini kwa wekundu wa Msimbazi Simba, mabadiliko ya wachezaji watano kutoka kikosi ambacho kilicheza na kupoteza mbele ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Atakuwa na wakati gani katika dakika 90 za mchezo huu akiwa tena nyumbani? Karibu sana. Wapo ambao wamesafiri kilomita nyingi sana kuja katika jiji la Mbeya, kuja katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine kwa ajili ya kushuhudia burudani hii, lakini wapo ambao wametulia sebleni, wapo ambao wametulia kwenye vibanda umiza, wapo ambao wamekaa kwenye mabasi yao wakisafiri na wakiendelea kusafiri na Azam TV wakishuhudia burudani hii kutoka katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Wote hao burudani hii inawapata na wote hao inapitishwa mali na kufika kwa Kibu Dennis Prosper, yeye dhidi ya Ismail Mpesa. Ni foul, ameng'amua Amina Kyando kwamba ni mpira wa kutenga kuelekezwa katika lango la Tanzania Prisons.
Namna ambavyo anafanya pressing, ukimwangalia Awesu Ali Awesu alifanyia madhambi Kibu Dennis Prosper.
Kibu Dennis umemtoka mlinda mlango na mwamuzi Amina Kyando anaweka kati. Che Fondoh Malone climbs it. Akili mingi mtu wangu. Mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba wanasimama kwa shangwe na nderemo dakika ya 5 ya mchezo. Anasema hiyo nimeweka mimi. Aliyekewa ambayo aliona kwamba anaweza kuimudu, lakini ikamteleza kama siku mponyoka, ikamtoka na kwenda kujaa kambani. Mwamuzi Amina Kyando akasema ime cross line. Pigwa pasi moja ya kupenyeza akitafutwa Bangula anakwenda chini. Mwamuzi anasema hakuna kitu alichotendwa Samson Baraka Bangula. Amesimama Sukile, limesimama bench la Tanzania Prisons. Hicho hapo. Anacholalama Bangula ni kwamba aliguswa na miguu ya Chamou Karaboue.
Shamukara, lakini
Yeye mwenyewe amejigusa miguu yake miwili.
kwa marejeo ya picha
Ladaki Chasambi, nafasi tena Fabrice Luamba Ngoma namna gani, lakini anakaa imara mlinda mlango. Inawekwa cross nyingine tena, Ngoma Fabrice, wanaondosha Tanzania Prisons. Jeremia Juma, na ni mpira wa kurushwa kuelekezwa Simba. Hii nafasi ambayo Simba walitengeneza, aliucheza kwa mara ya kwanza Fabrice Ngoma, mara ya pili akakataliwa kata kata.
anashinda kwa mara nyingine tena
Kadi ya njano akionyeshwa Haji Musa Haji, miongoni mwa wachezaji ambao wameshaonja ladha ya kadi nyekundu katika michezo ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons, akionyeshwa kadi nyekundu.
baada ya mchezo dhidi ya Azam ambao Tanzania Prisons walipoteza mabao 2-0 hapa hapa katika dimba la kumbukumbu Sokoine. Mohamed Hussein Zimbwe Junior, mlinzi wa kushoto wa Simba, alifanya kazi yako overlap, alipanda
Mpira umepotea katika umiliki wa Simba. Dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya NBC katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya zinakamilika, na zikikamilika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kutoka vifua mbele, Simba wakiwa mbele kwa goli 1-0. Wanaokanyaga gozi kwa sasa ni Tanzania Prisons, na akianzisha mpira Samson Baraka Mbangula, na Prisons wakicheza mpira mrefu ambao unakwenda nje na kuwa ni goal kick kwa kipindi hiki cha pili. Cheza mpira mmoja mkubwa mrefu, Chamou Karaboue, mpira unakwenda nje na ni goal kick.
mzuri sana kwenye mipira ya vichwa. Chamou Karaboue akawa kwanza kugonga kichwa mbele ya mlinda mlango Musa Mbisa na mlinzi wa kati Vedastus Mihambi, lakini
Bado wanao Simba. Ateba Leonel kwa Kibu Dennis, umepita katika uso wa goli mpira ule.
Anauacha, anatolewa nje na kuwania kurushwa kuelekezwa Prisons.
Akafanikiwa kaiweka mali, lakini Doto Shabani akaupoteza mwelekeo kidogo ule mpira.
Leonel Ateba Mbida, nguvu ndio kwao. Leonel Ateba anaingia kwenye kisanduku. Ateba, Lionel anapunga. Lionel! Wamekataa Prisons.
Leonel Ateba alifaidika, aliingia, alifanikiwa kumfinya Vedastus Mwihambi, alikubali kwa na uwezo wa kumwekea Ladack Chasambi ambaye alikuwa kwenye nafasi, akataka kupiga ka tight angle ambaye ilikuwa ni ngumu sana kwake.
Awesu Awesu anaweka cross na kwa ni mali ya mlinda mlango Musa George Mbisa. Chasambi kwa Fabrice Luamba Ngoma. Inawekwa pasi akitafutwa Leonel Ateba Mbida. Amekaa imara Musa George Mbisa na anauweka katika himaya yake. Anaugulia maumivu makali, lakini anafurahia alichokifanya Musa George Mbisa.
Save ya maana ambaye anaifanya mlinda mlango Musa Mbisa, alikutana nayo ikamgusa kwenye bega, ukapoteza mwelekeo, akapambana na kuweka kwenye himaya yake. Mlinda mlango Musa Mbisa ameweka salama tena Tanzania Prisons
Lakini Aishi Salum Manula ni miongoni mwa walinda mlango wenye heshima kubwa katika mpira wa Tanzania na kwenye klabu ya Simba. Ladack Chasambi anaudonyoa ule mpira kwa Leonel Ateba. Juma Chasambi bado unatolewa mpira nje ule na Ezekia Azan Mwashilindi. Ladaki Juma Chasambi, mali ambayo haikuwa na mashaka.
kwenye njia. Saving ya maana nyingine ambayo anaifanya mlinda mlango Musa Mbisa na kuweka salama. Timing nzuri wakiipeleka, amekuwa kwanza kuicheza,
Amina Kyando anatoa kadi ya njano.
alimchezea madhambi, alifanikiwa Chamou Karaboue wakati anajiandaa kupiga Ismail Ali, dangerous player, akimwekea kwa nyuma.
Inachezeka madhambi tena, akicheza ndivyo sivyo Doto Shaban Ramadhan, kadi nyingine ya njano akionyeshwa Tanzania Prisons.
Matumizi makubwa sana ya nguvu, akimzuia Kibu Dennis Prosper anapokuwa na mali, amekuwa ni mbishi sana kupoteza mali. Alikuwa akijaribu kuanza safari, alichokifanya Doto Shaban,
Ukuta wa watu watatu amepita Mutale Mukwala, nafasi nzuri ambayo anaicheza vizuri sana Musa George Mbisa.
alifanikiwa kuiweka Joshua Mutale Budo, alisafiri kichwa kile Steven Desse Mukwala akaupaka mafuta mlinda mlango Musa Mbisa amekataa.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu akiwa jimboni kwake, nafasi yenye thamani kubwa kwa mpira mmoja ndani, huku nafasi no! Mpira unakwenda nje na ni kona. Wanadai chenji wa jela jela Tanzania Prisons.
Alisafiri Edwin Charles Balua.
Wekwa kona chini chini, anaondosha na inakuwa ni nafasi ya mwisho na inakuwa ni mguso wa mwisho katika dakika 90 za mchezo huu. Kipenga cha Amina Kyando kinahalalisha alama tatu za wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kinahalalisha doa ambalo wameingia mlinda mlango Musa George Mbisa. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, mwenzangu ni Shaban Nasor. Full time katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Tanzania Prisons 0 Simba Sports Club 1. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.